Ni lini ulikuja kwangu na njaa sikukupa chakula? Anataja pale mambo saba ambayo hawakufanya. Atawaambia, kadiri ambavyo msivyomtendea mtumishi wangu aliye mdogo, hamukunitendea. Sema sasa wote, hamukunitendea mimi. Biblia inasema ndipo hao mbuzi atawaambia, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele. Mstari wa 31 hadi 46, Mathayo 25. Kwa nikasema tunda la tatu la mtakatifu, lazima uzae matunda kwa mchungaji wako. Sema amina nzuri sana. Tunaelewana kanisa? Lazima uzae matunda kwa nani? Kwa mchungaji wako. Ni baba yako wa kiroho, anakesha kwa ajili yako, anakuombea. Kwa hiyo lazima na wewe umuombe Mungu sana akusaidie kupata kitu cha kufanya kwa baba yako wa kiroho. Haleluya. Kuna siku hiyo sadaka unayotoa itafungua mlango wa wewe kuingia mbinguni. Biblia inasema hivi kwamba mbinguni hautaishi na mke wako, mbinguni hautaishi na mtoto wako, mbinguni hautaishi na baba yako wala mama yako. Mbinguni utaishi na hazina yako, hazina yako, hazina yako. Utaishi kwenye hazina. Nne, mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni bora kuliko mimi. Mwambie Wafilipi 2 mstari wa 3 unasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Mwambie inasema hivi, kila mtu amuhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Mwambie wewe ni bora. Sasa kama ni bora kuliko wewe, umemfanyia nini? Mimi haya mambo ninayofundisha nayaishi jamani. Sifundishi mambo ambayo siyaishi. Unaweza kweli? Hautasema kwamba sina kitu. Kumzalia Yesu matunda, na hilo ni la kwanza ambalo mtakatifu analifanya. Yapo matatu. La pili ni kushinda. Hebu sema.